Mchezo kwa kiasi kikubwa, kipindi cha kwanza tulipata nafasi za kutosha, tukashindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi. Naweza kusema kwamba uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja umeweza kuamua matokeo, lakini hatujakata tamaa. Second half tujaribu kutengeneza nafasi, kuswitch system, kuona namna gani tunaweza kupata matokeo, namna gani tunaweza tukaitawanya safu yao ya ulinzi. Tukafanikiwa tukapata goli moja, lakini wenzetu pia wakazidi kuongeza watu katika sehemu ya kukaba, kaongeza viungo wengi wakabaji kuhakikisha kwamba wanalinda matokeo ambayo wameyapata. Mwisho wa siku tumepoteza mechi.
Au ilikuwa ni game plan?
Hata ukiangalia kipindi cha kwanza wenyewe walikuwa wanacheza na mshambuliaji mmoja. Toka mpira unaanza wenyewe walituheshimu sisi, kwa maana wanajua sisi ni bora sehemu ya katikati ya kutengeneza, lakini bora sehemu ya kupika. Kwa hiyo wao walituheshimu. Kwa hiyo kikubwa, timu yoyote ambayo wanakuja kwa tahadhari, ikipata nafasi wanazitumia. Wao wenzetu wamekuwa makini kwenye kutumia nafasi, ndio kitu ambacho wao wametumia. Ndio maana hata second round ya pili, kipindi cha pili, baada ya kufanya mabadiliko, kubadilisha mfumo, kucheza na walinzi watatu, lengo ilikuwa ni kuongeza namba kubwa katika sehemu ya ushambuliaji. Tukawa na washambuliaji watatu, lakini tukawa na offensive midfield wawili, Muksini pamoja na Mwanao, wenyewe wakawa wanasogea, tukapata goli. Second ball wakapiga. Baada ya hapo wao kuona kwamba tunatumia ile mipira ya pili, wao wakaongeza viungo wengine wawili, akaingia umemwona Onditi, akaingia Neva Tigere. Wenyewe walikuwa waendi, walikuwa wanakaa katika eneo letu, wakipata wanacheza counter attack, hawaji kwetu kwa nguvu. Kwa hiyo ndio maana wakaona. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kimbinu na
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.